Lisemwalo lipo na kama alipo lipo njiani. But guys, masha mafans, tunaongelea leo kuhusiana na swala ambalo linazua gumzo mtandaoni na kila mtu anaongea kivyake, anaongea venye anajisikia na anaongea venye anapenda kuhusiana na General mwenye saizi wa Operation 33 Regio mwenye saizi iko Uvira, General wa Regio alitosha makamba ya mingi, alitosha makamba ya trop, alitosha makamba ya mingi sana tena sana mu Plaine de la Ruzizi na vile vile surtout Plaine de la Ruzizi, hata Baraka, Makobola, wapi na wapi na wapi kule kote alitosha makamba zeziko manjia na batu bakabi considérer mubaya kusema kuwa ni makamba za bamwizi na ni makamba za wazalendo na makamba za FARDC yenye awapendi nani vi ya watu, lakini sio vile gisi watu walibiconsidérer parce que ni considération tu yenye watu balikamata na bakabiongea gisi wanapenda. Na kama unachukia mtu sio uongee venye abiko ama venye alikuwaki, mtu anapaswa heshimiwa ama qualité ya watu inapaswa iheshimiane na iangalie gisi inapaswa vivre ama gisi inapaswa ishi. General alitosha ile makamba, ni kweli ilikuwa natusumbua sie bote, ilikuwa nakusumbua wewe, ilikuwa nasumbua mimi, ilikuwa nasumbua ule. Na faso gani ilikuwa nasumbua? Tunaisha mtu kuna urgence, banafika pale banakusimamisha. Naanza na mabaya, banakulomba carte de lecteur, carte de lecteur yako ilikuwa navutikana. Sio tu nani FARDC ni na bazalendo, sio tu bazalendo na FARDC na mairie, banakulomba carte de lecteur, bakikulomba carte de lecteur yako, banatanisha carte de lecteur yako inavutikana, banakulomba 10,000 francs. Après kulomba les 10,000 francs, banakwambia sur ce ikala kwanza pale tusope mizigo, banasopa mizigo, na kama wapendi kusopa mizigo na kulomba 5000 francs, mizigo inapita tu vile bila kusopewa. Tukienda ng'ambo ya M23 kati ilikuwa iko Sange, watu wako naisema alikuwa lomba 200,000, 50,000, 100,000 kama carte inavutikana, lakini watu wako naisema bubaya ile kamba ilikuwa hakuna control, banapenda franka. Buzuri ile kamba, bubaya ile kamba ilikuwa hakuna control, banapenda franga. Buzuri ile kamba ni kucontrôler bitu na sio kulomba franga. Zile kamba zilikuwa napunguza babiana ama zilikuwa napunguza batu balikuwa napitisha pale madrogue, wakapisha bitu ya fraud, bilikuwa napunguza ile motivation ya bitu ya fraud bilikuwa napita pale, batu wanaangalia wanasema ndapita na bitu pale, ye pale piko basoda, pale piko hivi, unaona ilikuwa napunguza vile bitu vya vile buzuri yayo nayo. Mais malheureusement ama piko bitu benye bilikuwa biko na endeka biko nafanyika mukadre ashie kushindwa kuviangalia ama kuvijua. Ilikuwa kwa déjà business, ilikuwa déjà kazi ya wengine. Si c'était toi quand même ungevumilia. General kufanya kutosha zile kamba pale haiko mubaya kwa juu wa Biloze Bishambu Kefa Bebe nayo ilitosha makamba mu secteur ya Baraka na kuendelea. Inasaidia batu kujiangaje, inasaidia batu kufanya bitu tena na kufanya makazi yao sa vile zamani. Mais les hommes, si banadamu gisi hatupendagi mabaya, hatupendagi mazuri, si banadamu gisi tunakuwa na critique mazuri kila siku, tushaanza ongea vitu vyenye haviwezi ongeleka, tushaanza ongea vitu vyenye haviwezi semekana, tushaanza ongea vitu vyenye haviwezi kuwa. Ce n'est pas bien. Haiko mzuri. Pourquoi tuongee vitu vyenye haviwezi kuwa na wakati binapasha kuwa? Pourquoi tuongee mainitile wakati tunapasha tuongee? Pourquoi tuongee mabitu ya mafangas wakati tunapasha tuongee vitu vyenye vinapasha tusaidia mwingine qualité? Malheureusement, nilipenda ba jeune ya bazalendo abakujibia parce que FARDC haiwezi chef wa wenye alifanya vile ya vile ba jeune ya bazalendo abakujibia yote malere mabaya mazuri yote baliongea ilisikilikana ikabapousse kuachana na binyi balikuwa nafanya, c'est bien. Ina bapousse FARDC nabo kuachana binyi balikuwa nafanya nabo, c'est bien. Mais tuangalie mbele batoto wetu batakuwa nalipiwa je makuta yabo ya somme ya prime. Si c'était moi, ilikuwa ni cadre ya kusema kwanza tu améliorer façon ya batu gisi banapokeaka pardon, Tuameliore façon ya batu kisi banapokeaka, tuameliore façon ya kutumika kwetu, mais zile kamba zibakie. Tuameliore façon ya batu kisi biko nalipishwa pale franga, mais zile kamba zibakie juu. Zile kamba c'est vrai zilikuwa nasaidia vya mingi sana. Watu wa mingi hawakuwa napita tena pale na fraud, watu wa mingi hawakuwa napita pale na mabunduki, watu wa mingi hawakuwa napita pale na vitu vya mingi. Bubaya ilikuwa ukalomba carte, eske adui ana carte? Adui iko na carte. Chef wa badui ndio alikuwa president wa CENI. Kisha nadhania watu wake watakosa makarte d'électeur. Adui ni mkongomani yepe. Adui haiko sisi tuende tutafutane kutafutane kutafutane, tunayua shepeke adui. Pourquoi tunde huku tuzunguruke huko wakati shepeke tunayua adui iko fasi fulani? Ce n'est pas bien. Na ni kitu kenye hakiwezi kikafurahisha ama hakiwezi kikalagalisha. Kizuri tujitie kwanza fasi moja, kizuri tujione fasi moja, kizuri tujipatie temps ya watu ba moja. Sasa cadre ya gisi vitu viko naenda ndio si cadre ya vitu viko naenda na haribika. Nikiongelea cadre ya gisi vitu viko naenda ndio si cadre ya vitu viko naenda na badilika, viko naenda na badilika, viko naenda kuwa bien, viko naenda kuwa mbaya. Parce que tulianza hivi tunarudia hivi, nasikia piko matetezi inavuma ama piko vitu vinaendelea kwa réseaux sociaux kusema ke general sasa alifika Kisange, alifungisha, alitia makamba kuanzia Runingu mpaka kule, parce que mzalendo yoyote mataingia, parce que nini, parce que nini, na makamba zikavuma. Vile vile leo tena general ndio anatosha zile kamba. Pourquoi alikatalia bazalendo basifike Musange? Mimi si yu wenyewe unaweza yu. Mie si yu wenyewe unaweza jua. Est-ce que c'est bien kitu kenye alifanya ile lundi kukatalia bazalendo basifike Msange? Kivyako wewe unaona ni bien ama kivyangu mimi naona ni bien? Tujibie kwa commentaire. Hii ni Kivu Live TV, kwa majina naitwa Simba Lambert, inapatikana Kasenga, Avenue ya Zuri numero 41, ngambo ya chini, Sud Kivu, Uvira, Congo. Tunakukaribisha ku like, ku share, ku comment na kusubscribe channel yetu juu kuna kuwa kupata actualités zetu kwa muda na kwa saa zenye zinatakiwa uzipatie. Hii Kivu Live TV inakuja kwa kila siku na kila saa. Tunapana habari saa 12, saa 11 asubuhi, saa 10 na saa 6 mchana na saa 12 jioni. Asante. Upate kumsikia General gisi gani atavyoongea. Asante.
Nayebaki histoire ya awa na banda kotala depuis kuna. C'est rien d'abord, ce n'est même pas important. Barrière oyo, barrière sikoyo kozala kuna, barrière nalingi ntango na ozonga namona yango te na bapeme yango bolongo awa. Oyoki barrière oyo nazomona nazobandi depuis kuna, nazomona ndenge ozosakana, nalingi nayoka yango te. Awa nakei nakuta barrière oyo olandi nga bolongola nde singa na bino. Babirudise mwe bote makelele ekaye mwani ndoke oyo azwaki mbongo ya bato oyo papa na kumba na soki na prison, sokisa mbongo na bango. Mama ye kolekisa ngai ye yanga aza benga ye kuna, benga ye kuna, kanga ye, kanga ye kuna, kanga ye. Longola babarrière oyo nyonso awa. Soki nakuti motu na barrière ya bokomona. Hello, hey, wana pe kanga ye, kende otika ye nga na td ya kende otika ye na td oka miyibi ka moyibi moyibi boyoloba
Général Josi le bako Picha ndio zile ziko Musaki, ndio zile banatapitisha.
Barrière ya kwanza. Moto alikuwa beba makuta ndio yeye.
Tulipatie kiatu pale. Tulipatie kiatu.
Bo calculer nano bopekisa ba.
Alinilomba.
Jambo ndugu,
Jambo sana mhariri.
tuambie jina lako.
Jina langu Celeste Byamungu.
Tunaona mmesimama hapa na tunaona mkubwa wa jeshi amefika hapa. Unaweza tuelezea nini imepitikana na nini amefanya?
Tunafurahi sana kuona tulikuwa tulishanyanyasiwa kwa hii barrière, balililomba kwa biji bile kukarte, bengine bakalomba 5000 5000. Be tunashukuru mkubwa sana kuona navunja hii barrière yenye bandugu yetu balikuwa banaanza tunyanyasa shefu.
Na ni mkubwa gani mwenye amefanya ile kitendo?
Ni général peke wa jimbo letu shefu.
Na nyie mlikuwa natokea wapi?
Tulikuwa natokea Bukavu tunaenda mashughuli Uvira.